Mheshimiwa mgeni rasmi, hapa nchini kuna timu nne kongwe, hizo hazitakufa regardless zinacheza daraja gani: Simba, Yanga, Coastal Union na African Sports. Pamba haimo, usihitaje. African Sports imeanzishwa mwaka 35, imeandikishwa. Coastal Union ukiangalia imeandikishwa mwaka 48. Hizo timu hazitakufa, zipo. Mimi katika kupewa historia, ujenzi wa klabu ya Coastal Union umejengwa kwa mchezo kati ya Coastal Union na Young African. Historia inasema, huyo alioniambia, na nikieleza hata wengine wazee wangu waliokuta Tanga hawajapinga kwamba ilikuwa Simba waje wacheze mechi siku ya Ijumaa, wakasema hawaji. Akapigiwa mzee Mangara akaleta timu wakacheza mechi na hela zote alibakisha, ndio wamejenga klabu Coastal Union. Na Coastal Union tunakasirika sana tukisikia anatajwa Simba, Yanga alafu Azam. Kwa pesa atatajwa Simba, Yanga, Azam, lakini kwa ukongwe na umahiri kwenye mpira Coast yumo. Kachukua ubingwa mara moja, Azam kachukua mara moja. Sisi tumeshafika nusu fainali. Nazungumza sisi kama Coastal Union hapa, nazungumza manake nizungumze hivi, wale wenye yale mawazo yao mengine wayaondoe. Mimi ni kiongozi wa TFF, sina dhambi nikiwa napenda timu. Nitapenda timu, lakini sitamdhulumu mtu haki yake, na wala Coastal Union haitapendelewa haki yake. Mahasimu wa Coastal Union ni African Sports, lakini mimi African Sports wakipanga mipango yao wananiita na kuwepo, kwa sababu wanajua Karia yuko vipi. Kwa hiyo nimelizungumza ili munisamehe, lakini nimezungumza kuonyesha kwamba klabu ya Coastal Union imejengwa pia kwa ajili ya ushirikiano ambao ulitolewa na Yanga.